Ajili ya wapendwa hawa wamekuwa ni baraka sana kwenye usharika wetu. Haya maadhimisho kidunia ni tarehe 8 Machi, na kama kanisa tunakwenda kwa juma hili zima, na katika dunia imekuwa zaidi ni kuadhimisha mafanikio ambayo wanawake wameyapata kijamii, kiuchumi, kitamaduni, kisiasa, na tumeona pia huko kwenye vyombo vingine na kikanisa huku mambo ambayo wanawake wameyafanikisha katika Injili, na leo katika ibada nzima tumeweza kushuhudia baraka hizo, lakini hata katika taarifa namna ambavyo Roho Mtakatifu ameendelea kuleta uhai wa kanisa kupitia wanawake, na wao kama wasaidizi. Neno wasaidizi ni zito sana, msaidizi ni zito sana. Nasema Roho Mtakatifu msaidizi wetu, aligusia hapo mhubiri. Lakini Mungu kuna mahali pengine anatajwa kama msaidizi wa Israeli. Ni katika uzito huo kwamba pasipo wanawake hatuwezi kwenda, lazima tuwe nao ili uhai halisi uonekane, kwa sababu mwanamke ndio chanzo cha uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu abariki sana. Kwa sababu ya muda siwezi kuwa na ndio maana hata nani yangu nimeiacha, nilikuwa nimeandika vingi pale, lakini nimeamua kufupisha. Hayo ndio ya msingi. Tuendelee kuwatia moyo wanawake katika program zao kwa mwaka huu. Kama baraza basi tuendelee kuwatia moyo, kama viongozi huku tuendelee kuwatia moyo, na kama washarika tuendelee kuwatia moyo kwa namna yote, tusiwe kikwazo, ili yale ambayo Roho amewaongoza kuyafanya kwa mwaka huu basi waweze kuyafanikisha bila kikwazo chochote, tukiwatia moyo, kuwapongeza, ili utukufu uendelee kubaki kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hongereni, asanteni, Mungu awabariki sana. Hayo mengine basi kiutawala huko na kiroho yataendelea kupitia katika mkondo husika, ili kazi ya Mungu endelee kusonga mbele kwa usahihi wake. Mungu awabariki sana. Asante.